Labda utuambie vile ambavyo ulikuwa unafahamiana na marehemu
Sikumfahamu ile kwa undani sana, lakini nilibahatika kukutana naye katika kazi. I think ilikuwa ni movie ya JB, sikumbuki vizuri, lakini pia kuna kipindi alivyougua, kuna grupu ilitengenezwa, kwa hiyo tukawa tunachanga mule, na mbali na hapo pia mimi binafsi nilikuwa nikimtumia binafsi yeye mwenyewe, kwa hiyo tumejuana kupitia zaidi, yani ugonjwa wake.
na taarifa yenyewe jinsi ambavyo uliipokea, na labda kama uliongea naye kwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake, hebu share na sisi.
Mara ya mwisho alinitumia voice note ya kunishukuru, lakini too bad simu sio hii tena. Yes, lakini taarifa ya msiba aliniambia mume wangu kwa sababu yeye anaumwa sasa hivi. Kwa kuna muda usiku silali, anapata shida. Kwa sasa inabidi unahangaika asubuhi ile ndio unapitiwa na kausingizi, nikapitiwa mpaka mchana. Ananiamsha anambia, unajua kuna msiba. Msiba wa nani? Yule msichana amefariki. Yupi? Bwana yule amepostiwa postiwa sana na Global. Nikamwambia unamwongelea Carina? Mbona nikiangalia, nikashika simu nikaingia kwenye status, nikamwambia mbona kwenye status zangu sioni msiba? Akaniambia ni sasa hivi tu nimeona wametangaza Global. Oh, kwa hiyo then baada ya hapo nikamtafuta mama yake mzazi, kwa sababu nimekwambia nilikuwa nami ni mmoja wa watu ambao nilikuwa namtafutaga private, kwa namba ya mamake pia nilikuwa nayo. Nikamtumia tu mama message, mama pole kwa msiba, msiba uko wapi? Akanielekeza mtaa Mvumi, nyumba namba 5, na nimebahatika.
Na leo ni siku ya tatu ambayo ni siku ngumu kabisa, ambapo watu walikuwa wanategemea labda ndio wanakwenda kumpokea mwenyewe, lakini leo wanakwenda kupokea mwili wake. Labda neno lako ni lipi dada?
Yaani ni kauli ambayo nilikuwa nikiongea tangu nakuja, nikaambia uhai wetu ni sawa na punje ndogo sana ya mchele. Hata ukisema uizuie ikianguka imeanguka. Imagine Carina aliondoka akiwa yeye, leo anarudi akiwa marehemu, tena sio kwenye siti, ni sehemu labda aidha ya kuwekea mizigo ama nini. Kwa hiyo ni somo, kila kifo kinatufundisha, kila kifo kina somo lake. Lakini mimi bado nasisitiza, cha kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumrudia Mwenyezi Mungu. Maisha yameshakuwa mafupi sana, upendo sana sana, na yani tuwe wa kweli, yani tuwe real.
Na tunafahamu kwamba kila nafsi itaonja umauti, lakini hili limekuwa kubwa kwa sababu marehemu ameugua kwa muda mrefu sana, inadaiwa zaidi ya upasuaji 25, ambapo hii watu walikuwa wakiamini kabisa anakwenda kupona. Labda neno lako kwa maumivu, matatizo, kulala kwake kwa muda mrefu kwenye kitanda ni lipi?
Sijui kama nitakuwa nakosea, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mimi binafsi, mimi ni mtu ambaye ni mkweli, napenda kuongea ukweli. Ilifikia kipindi nilitamani apumzike, kwa sababu alikuwa akijipa matumaini, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Unajua wewe leo hii ulivyoamka ulikuwa unasema kabisa asubuhi nitaenda mtaa wa Mvumi, nitabeba kamera 5, nitabeba 6, nitamhoji huyu, lakini haukuaidiana na Mungu. That means kwamba Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kiukweli nilikuwa naumia. Unajua kuna ile kusema jamani, basi Mungu amua unachoamua. Kama unamponyesha mponyesha, astaghfirullah alazim na kufuru. Ndio maana nikasema nahisi nitakuwa nakosea, lakini amepitia maumivu, amepitia shida, ila ni mojawapo ya ibada. Ndio maana nikakwambia kila kifo kina somo, kwa sababu nina uhakika hata yeye mwenyewe kuna kipindi alishajikatia tamaa, na kuna muda akajipa hope kwamba inshallah mimi nitapona. Na kuna muda unafikia unaumwa, unasema Mungu, nimekukosea nini? Kama unanichukua hebu nichukue nikapumzike. Lakini katika watoto walioumwa, basi yule binti ameumwa. Ameumwa, sidhani kama kuna chombo chochote cha hospitali ambacho hakijui kwenye macho yake.
Sana sana sana.
Unazungumziaje Watanzania pamoja na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kuhakikisha kwamba wamepambania afya ya marehemu Hawa, lakini Mungu kampenda zaidi?
I think kwenye suala la serikali sidhani kama inapambana kwa Carina tu peke yake. Inafanya vizuri kwa upande wao pale wanapohitajika kusaidia. Lakini mimi shukrani za dhati nizipeleke, tukiachana na serikali, nizipeleke kwa Watanzania. Watanzania ambao hakujui, umeelewa vizuri, hujawahi msaidia. Serikali obviously ni labda naweza nikasema labda ni jukumu, unajua ile ni mwananchi, utampeleka wapi? Ndio kishafika kwenye serikali kaomba, una jinsi. Serikali ina hela labda, si ndio? Lakini kuna hawa ambao hawakujui na hawachoki kukuchangia. Mwenyezi Mungu amnusuru, amlaze mahali pema peponi, lakini alipata watu ambao walijitoa kwa ajili yake. That means kwamba watu wengi walitamani mtoto apone, na ndio maana mtu aliweza kutoa hela yake. Mimi kabla sijaja hapa nilikuwa Home City, kuna dada aliniambia, unajua katika mtu ambaye nilikuwa nikitoa hata hela yangu Esha hainiumi basi ni Carina. Mi Esha sina Instagram, sina Facebook, lakini eti niliona tu YouTube nikajikuta tu namchangia. Kwa hiyo mimi shukurani za dhati, najua anayetakiwa kushukuriwa wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, huyo haina ubishi. Lakini tukitoa serikali, wa Tanzania ni watu ambao jamani, sisi tunapendana sana, iwe kwenye hali nzuri, kwenye hali mbaya, mtu anajitoa kama anakujua. Imagine kuna mtu ambaye anaishi chini ya 5,000 lakini akisikia swala la huyu mtoto aliweza kutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki wote, atubariki sisi wote ambao tulijitoa aidha kwa mali ama kwa ushauri. Kwa serikali mimi kiukweli siwezi kusema kwamba nishukuru sana kwa sababu inafanya, yani inafanya sio kwa Carina tu, ni vile tu wengine hawana majina. Kwa hiyo nahisi kwamba inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa hilo kongole, kwa sababu ni wajibu wao kusaidia wananchi wao kama vile sisi ilivyokuwa wajibu wetu kutoa kodi ili hii nchi iendelee.
Na sasa
Pokea simu.
hivi tunaona mara nyingi wasanii sasa mkiwa mnajitokeza kwenye jamii kama hivi, kwenye misiba na nini, hii inaonyesha kwamba wasanii wanakuwa karibu na familia tofauti tofauti. Neno lako kwa wale wengine ambao bado wana kiburi cha kusema mimi ni star.
My dear, nikwambie kitu. Hakuna maiti inayokosa mzishi. Sikutamani kuliongelea hili lakini acha niliongelee. Mimi mamangu alizikwa na manispaa. Mpaka leo mimi silijui kaburi la mamangu lilipo.
Pole sana.
Kwa hiyo haijalishi